Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ngoma ya Harmonize ya Single Again, ngoma hii imeonekana kuleta impact kubwa sana katika digital platform ya Apple Music. Apple Music bana, wameweza kutoa takwimu kwamba ngoma hii imeweza kufikisha streams milioni 1 kwa watazamaji ambao wanatazama kule streams kule nchini Marekani, yaani wasikilizaji tu kule nchini Marekani wamekuwa wakitizama. Kwa hiyo Chat Tanzania kaandika wimbo wa Harmonize Single Again umesikilizwa mara milioni 1 nchini US, yani United States katika mtandao wa Apple Music. Hongera sana Harmonize. Alafu hapo kaandika Single Again by Harmonize has 1 million plays in the US. Manake wameplay watu milioni 1. Yani katika digital platform ambayo kiukweli Marekani huwa wanaifuatilia sana wakiwa wanasikiliza ngoma zao huwa wanatumia mtandao wa Apple Music. Apple Music imeweza ku reveal kwamba au kutoa au sio kutusanua kwamba Harmonize ameweza kufikisha watu milioni 1. Kwa hiyo katika wasanii ambao kiukweli kutokea ukanda wa Afrika Mashariki kufikisha streams milioni 1 kwa Marekani peke yake ni wachache sana. Yani ni wachache sana. Sasa ngoja nikusomee maoni ya mashabiki ambao wameweza kujitokeza na kutazama habari hii. Mmoja kaandika ndio wimbo wa kwanza, hakuna mwingine, hongera kwa Konde. Msema na kushauri tu acha bangi, wewe wa kwanza. Haya, msema huyo hata akipewa dawa haezi acha. Msema imekuuma tu, namba nikupe hela ya kula. Mwingine anasema kwamba toeni listi ya nyimbo za Tanzania au ndio wimbo wa kwanza kufikisha hizo streams huko Uingereza. Nataka tu kufahamu, tunaweza kuwa tunachukulia poa, kumbe ni kitu kikubwa sana. Sasa sio kitu cha kuchukulia poa kwa sababu ukiangalia katika streams zinazofuatiliwa zaidi Apple Music, ukiangalia watu wakiwa wana play ngoma huwa wengine wanalipia. Kwa hiyo ukitazama Apple Music kwa watu milioni 1, yani kusikiliza ngoma ya msanii na wakafika milioni 1, manake wanasikiliza huku wakiwa wanalipia. Kwa hiyo mfano unaweza kucheki hii nyimbo kufikisha streams milioni 1 katika mtandao wa Apple Music. Nikukumbushe tu unakuta ngoma mtu anaweza kailipia hata $1 ama $2. Kwa hiyo unachukua $2 unazidisha mara milioni 1 unakuja kupata kiasi ambacho unaweza ukaelewa ni kitu gani ambacho nakizungumza hapo. Kwa hiyo unaweza kupata pesa za kutosha. Mwingine akasema toeni basi listi ya nyimbo za Tanzania zilizosikilizwa huko US, tuyaisubiri mno. Manake listi wanaoitaka mashabiki ni kuona nyimbo zinazosikilizwa nchini Marekani. Mmoja akasema wa pili ni Why Now ya Vikenzo ina 700,000. Mwingine anasema kwamba ndio wimbo wa kwanza mwamba kabisa Konde. Anasema haya mambo ndio tunataka kabisa. I love Harmonize from Uganda. Single Again ni wimbo mkubwa sana Afrika na nje, yani duniani. Hongera Konde, akisema kwamba ni nyimbo kubwa ukizungumzia Tanzania, Afrika, nje. Mmoja kasema Konde Boy ni King of East Africa. Msema wewe ndo unaposti leo wakati imetoka muda tu. Big up Konde, National Anthem. Ungesema nyimbo ya kwanza ni ipi? Mbona mtoa taarifa nusu nusu? Hii haikuwahi kufanywa kabla. Mwingine kwamba deserved. Sema hii ni kubwa, babeki hizo hela zake hapo au sio? Kwa hiyo nitakuwekea habari nyingine kuhusiana na kiasi ambacho ameingiza kupitia nyimbo ya Single Again, au sio? Kwa hiyo nitakuwekea vizuri. Anasema sasa anatakiwa apewe platinum plaque. Anasema atakohoa hamtaamini, kwamba atakohoa na watu hawataamini. Dondosha maoni kisha na subscribe.